Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. يا رب ارحمنا فإنك بنا رحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم ألطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله. يقول الله عز وجل، enyi ndugu Waislamu, Mola wetu mtukufu anazungumza maneno ambayo ni matukufu mno, lakini si katika Qur'ani al-Karim. Anasema, inna min ibadi, hakika wako baadhi ya waja wangu, man la yuslihu imanahu illa al-faqru, hakuna kitu ambacho kitatengeneza imani yake akawa yuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa pale atakapokuwa mnyonge lofa kabisa, riziki yake inakwenda kwa tabu. Baadhi ya waja wangu wako hivyo. Wa in basattu alayhi, na iwapo mja wangu huyo nitamkunjulia katika mambo yake ya riziki akawa anapata kama vile ambavyo anataka yeye, lau kama nitafanya hivyo, afsadahu dhalika, kwa hakika jambo hilo latosha kabisa kumharibia akawa ni mpotevu. Hatujua tena neema zangu, hatujua tena mambo ya kuniabudu mimi. Kwa hivyo huona bora abakie na imani yake, kwa kuwa nimemtakia kheri, basi ninampa unyonge huyo. Na Mwenyezi Mungu amenithibitisha hilo, walau basata Allahu rizqa liibadihi, na laiti Mwenyezi Mungu angaliziachia ovyo riziki kwa viumbe wake waja wake. Lau Mwenyezi Mungu riziki angaliziachia ovyo, ikawa kila mtu anapata vile ambavyo anataka yeye, basi kwa hakika la baghau fil ardi, wangalichupa mpaka viumbe wa Mwenyezi Mungu binadamu katika ardhi hii, ingelikuwa chakula ndicho ambacho wanapiga plasta katika nyumba zao. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameona hayo, basi walakin yunazzilu biqadarin ma yashau, lakini Mwenyezi Mungu anaziteremsha riziki hizo na anaziendesha kwa kiwango ambacho anakitaka yeye mwenyewe. Kwa nini? Innahu biibadihi khabirun basiru, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake waja wake ni mwenye habari, halafu ni mwenye kuona mambo ambayo anafanya viumbe wake. Hiyo ni Suratu Shura aya nambari 27. Basi wa in basattu alayhi, anasema katika hadithi al-Qudusi, lau mja huyu ambaye atengenekewi na imani yake isipokuwa pale nitakapompa unyonge. Wa in basattu alayhi, na iwapo nitamkunjulia riziki au anazipata anavyotaka mwenyewe, afsadahu dhalika, jambo hilo kwa hakika lamtosha kabisa mtu kuangamia, anaharibika mtu kabisa, anamachilia mbali kabisa kabisa Mola wake. Anaona sasa muda wa kuingia katika darsa hanao tena, kwa sababu mali imemshughulisha sana. Basi Mwenyezi Mungu anamzuia kabisa, anampiga block.
Wa inna min ibadi, na wako baadhi ya waja wangu, man la yuslihu imanahu, wanapatikana wale ambao hakuna kitu ambacho kitatengeneza imani yake, mpaka mtu akawa kila wakati anamkumbuka Mola wake, mpaka mtu kila wakati akawa anamuwaza Mola wake, fi qalbihi, ndani ya moyo wake hakuna kitu ambacho kitatengeneza imani yake illa, isipokuwa alghina, utajiri. Wako baadhi ya viumbe wa Mwenyezi Mungu wanapokuwa wanyonge kabisa, wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa sana, wanamkumbuka kwa sana, kwa sababu wanaona hakuna pahala pengine pa kukimbilia isipokuwa kimbilie kwa Mola wao aliye mlezi wao alowatoa katika matumbo ya mama zao. Basi na wako wengine katika viumbe wa Mwenyezi Mungu hawatengenekewi na imani yao, wanakuwa katika ustahamilivu wa unyonge hawanao, basi hawatengenekewi na imani yao illa alghina, isipokuwa utajiri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akishamuona mja wake kwamba huyo na anataka kumhurumia, asimtumbukize katika moto wa Jahannam, kheri anaitaka bado, lakini kheri hiyo haipati mpaka kwanza ampa utajiri. Basi Mwenyezi Mungu humpa utajiri. Walau afqartuhu, na lau kama mimi nitampa unyonge mja huyo. Wako baadhi ya viumbe wa Mwenyezi Mungu wako hivyo, hawana ustahimilivu katika unyonge kabisa. Walau afqartuhu, mwenyewe anasema lau kama nitampa unyonge huo, la afsadahu dhalika, hilo jambo kwa hakika litamharibia imani yake. Sasa atamwacha Mwenyezi Mungu, atawaona wengine mtaani. Ni kwamba sasa kuna watu washaanza kumwendea kinyume, biashara zake sasa itakuwa ziende. Kuna watu tayari washamtupia jicho na husda. Sasa yad'u min duni llahi, anamuomba sasa kinyume Mwenyezi Mungu mwingine. Sasa anamuona Mwenyezi Mungu sasa hafai tena, anamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtupa kabisa kabisa. Sasa anawaendea waganga wa kienyeji. Sasa mtizamie nani aliyemharibia mambo yake, nani alomharibia mali yake kabisa. Basi walau afqartuhu, lau kama huyu nitampa unyonge, biashara yake imeharibika. Muone mwanadamu hapo anapoanza sasa kutamba roho sasa, anaona sasa mizizi ya mibaazi ambayo imetimia miaka miwili ndiyo ambayo itamsaidia kurejesha uchumi wake. Sasa anaenda kwa waganga wa kienyeji yapatike makaratasi matalasimu, hakuna tena kabisa kumtambua Mola wake kwa wakati ule. Wa minan nasi, Mwenyezi Mungu ameyathibitisha hayo akasema, wako katika viumbe wake Mwenyezi Mungu binadamu, man ya'budu Allaha, wanapatikana ambao wanamwabudia Mwenyezi Mungu ala harfin, mtego mtego, in asabahu khairun itma'anna bihi, iwapo itamfika yeye kheri, mambo yamemnyokea vizuri, riziki haimtabishi, ana motukari anabadilisha kama shati, mambo anakwenda vizuri kabisa, hakuna kinachomtaabisha, ugonjwa hana kabisa. Basi itma'anna bihi, mtu anakuwa amepoa katika mambo ya ibada, kwa sababu mambo yanakwenda vizuri. Tarehe ikifika, mshahara unaingia, gari ziko pembeni, majumba ana mazuri, limtabishe lipi? Atateseka wapi katika mambo ya ibada? Basi utamuona itma'anna bihi, anatulia katika mambo ya ibada. Wa in asabathu fitnatun, lakini Mwenyezi Mungu hajamtia mtihani kidogo, amjaribu, ampime imani yake ikoje. Inqalaba ala wajhihi, anaachana na Mola wake kabisa, anakengeuka kwa uso wake. Khasira dunya wal akhira, mtu wa aina kama hii amekula khasara duniani na akhira. Dhalika huwa alkhusranu almubin, huko kwa namna hiyo ndiko kula khasara kwa hakika kuliko kuokoa kabisa. Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi, utaona sasa anamuomba yule ambaye madhara yake yako karibu zaidi kuliko hata yale manfaa. Kuomba binadamu mwenzako Huo ni unyonge ulio mkubwa mno kabisa, kumuomba kiumbe mwenzako kwenda kugaragara kwenye kaburi, kwenda kugaragara kwenye mbuu, kwenda kugaragara kwenye mtu ambaye anatumia majini. Huo ni unyonge kabisa. La takhda'anna limakhluqin ala tama'in. Binadamu, kabla ya kuingia katika subject yetu katika nukta hii, walau afqartuhu, lau kama nitampa mimi unyonge binadamu huyu ambaye hatengenekewi na imani yake isipokuwa pale ambapo Mwenyezi Mungu atampa utajiri. Walau afqartuhu la afsadahu dhalika. La takhda'anna limakhluqin ala tama'in. Usije ukafika pahala mja ukadhalilika ukanyenyekea kwa kiumbe mwenzako kwa sababu ya tamaa, ukauza dini yako, ukavua imani yako kwa kaburi, ukavua imani yako kwa mpiga ramli, ukavua imani yako kwa mchawi, ukavua imani yako kwa tajiri. La takhda'anna limakhluqin ala tama'in fa inna dhalika naqsun minka fi dini. Kufanya hivyo ni upungufu katika dini yako, unakwenda kinyume sasa. Lan yaqdira al-abdu an yu'tika khardalatan, kwa sababu kiumba Mwenyezi Mungu hawezi kukupa hata kitu kinachoitwa khardal illa biismi alladhi sawwaka min tini, labda pako pahala kwa jina la yule ambaye amekutengeneza kupitia udongo, labda hapo bas. Walau afqartuhu, na lau kama nitampa unyonge binadamu huyu ambaye hatengenekewi na imani yake mpaka akawa yuko karibu na Mola wake, isipokuwa unyonge, isipokuwa tajiri. Walau afqartuhu la afsadahu dhalika, na lau kama mtu anapofikwa na misukosuko ya unyonge, basi jambo hilo kwa hakika linamharibia kabisa kabisa imani yake, anakuwa hana tena Mwenyezi Mungu. Wangapi katika binadamu ambao tunawajua na tusiowajua, baada ya kuwa walikuwa matajiri, waliposhuka kimaisha, sasa mtu anaona anamuacha kabisa kabisa Mola wake aliye mtukufu, hana tena kabisa. Sasa imekuwa kila wakati anatembea na hirizi mlangoni, hana uaminifu tena. Kwa hakika mlangoni anaweka kitu ambacho kitamlinda yeye, karatasi iliyoandikwa Ayatul Kursi, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nasi. Kaambiwa na mganga wa kienyeji kwamba hii kaiweke kwenye mlango wako, hakuna shetani wala hasidi yoyote atakayeingia katika nyumba hiyo. Na hii nakufungia hii, utafunga kwenye bega lako kila wakati, utakuwa unatembea nayo, kwa sababu umepata sana wewe. Wangapi katika binadamu wako hivyo? Wa inna min ibadi, na wako baadhi ya waja wangu, man la yuslihu imanahu, wanapatikana wale ambao hakuna kitu ambacho kitatengeneza imani yake illa asihatu, isipokuwa afya, kuwa na afya nzuri kabisa. Walau askamtuhu, na lau kama nitampa mimi ugonjwa mtu huyo, basi la afsadahu dhalika, latosha kabisa jambo hilo kuweza kumharibia imani yake. Ndio maana baadhi ya watu hawaumi kabisa kabisa. Kuna baadhi ya watu wao wako smart kila wakati, afya zao ni nzuri kabisa. Mwenyezi Mungu amekwisha jua kabisa, ikiwa huyu nitampa ugonjwa kidogo tu, wa flu kidogo tu, ataona Allah, hii hali itakuwa mengine sasa. Hapo bila shaka kuna watu washaniendea kinyume. Basi anamtuliza Mwenyezi Mungu katika afya hiyo. Walau askamtuhu, na lau kama mimi nitampa ugonjwa, la afsadahu dhalika, hilo jambo litamharibia, kwa sababu atakwenda kwa washirikina kutaka dawa kule, hilo jambo litamharibia itikadi. Wa inna min ibadi, na wako baadhi ya waja wangu, man la yuslihu imanahu, wanapatikana wale ambao hakuna kitu ambacho kitatengeneza imani yake kwamba yeye awe ametulia katika imani, Illa saqam, isipokuwa ni ugonjwa. Walau sahahtuhu, na lau huyu kama nitampa afya huyu, basi la afsadahu dhalika, afya hii itamsababisha kuharibu maisha yake ya baadaye. Ndio maana kuna wengine tangu anazaliwa ni mgonjwa kabisa, au wengine baada ya kubale kitu pale anakuwa mtu mgonjwa kabisa kabisa, yuko kitandani. Hali hii Mwenyezi Mungu anaifanya kwa makusudi kabisa kabisa, kwa sababu anamtakia mja wake kheri. Wa huwa alladhi ya'lamu bimasalihi ibadihi, naye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua kwa kina kabisa maslahi ambayo ya waja wake huko baadaye. Wa inna min ibadi, na wako baadhi ya waja wangu, man yatlubu baba min alibadati, wako wenye kupatikana ambao wanatafuta mlango wa ibada. Wamesikia maili matatu ya sheria, walijibiwa na mitume wao, wakakubali kabisa, wakapokea. Baada ya kutiwa hamasa za Qur'ani al-Karim na maneno ya mitume wao, basi naam, wakawa wanatafuta chochoro gani mtu atakuwa karibu na Mwenyezi Mungu zaidi. Basi wako wale ambao man yatlubu baba min alibadati, wako wenye kutafuta chochoro za ibada, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, hawataki ugomvi. Fa akufuhu anhu, mimi namzuilia mja huyo asiufikii mlango kabisa kabisa wa ibada. Wakati mwingine unatafuta safari ya masomoni, basi Mwenyezi Mungu akakupiga block kabisa, kila unapoingia unakuta sadda alaika baban, Mwenyezi Mungu amekuzibia kabisa mlango, huwezi kupenya. Wa dhalla alaika kulla tariqin, Mwenyezi Mungu anakupoteza kila njia kabisa, usiweze kugundua wapi penye njia ambayo labda hapa mimi nikipita nitaweza kufika katika safari yangu ya masomo. Dayaqa alayhi kulla manfadh, Mwenyezi Mungu anamtilia ugumu kabisa katika kila penyo, anakuwa hapiti kabisa kabisa katika mlango huo wa ibada. Fa akufuhu anhu, Mwenyezi Mungu anasema namzuilia katika mlango huo wa ibada asiweze kufikia. Malengo makubwa ni nini? Kai la yadkhulahu al-ujubu, anafanya hivyo Mwenyezi Mungu kwa sababu malengo makubwa asije akaingiliwa mtu huyo na kitu kujiona kwamba yeye amefika mbali kabisa katika kusoma, yeye amefika Madina pale, ameona makaburi ya watu watukufu, ameliona mpaka kaburi la Mtume, ameingia katika ashraf biladillahi, katika miji mitukufu, katika miji ya Mwenyezi Mungu, ameingia katika Masjidil Haram. Basi anakuwa mtu anajiona kabisa kabisa na kujikwaza. Basi baadhi ya wakati Mwenyezi Mungu akishamgundua mja wake hivyo, anamzuilia kabisa, kai la yadkhulahu al-ujubu, ili asije akaingiwa na kitu kujiona kabisa. Inni, anaendelea mbele, anasema kwa hakika mimi udabbiru ibadi, napangilia waja wangu biilmi, kwa utaalamu wangu niliokuwa nao. Nenda wendako, panga upangavyo, lakini Mwenyezi Mungu anasema inni udabbiru ibadi, mimi ninapangilia waja wangu biilmi, kwa utaalamu uliokuwa nao. Kwa hivyo na wewe kama ni mjanja, dabbir, panga upangavyo. Kama ni mjanja kweli wa kushindana na Mola wako aliyokuumba, dabbir, panga mipango yako. Falaisa bimughni anka tadbiru, lakini anakuhakikishia ni kwamba haiwezi kabisa mipango yako ikakusaidia kwa jambo lolote. Wala ya'duka bitadbiri taqdiru, wala usiukadhani kwamba umejipangia mipango yako ya kimaisha ndio kadari ya Mwenyezi Mungu ikuache kwa sababu ya mipango hiyo. Ondoa hilo. Wama qadar rabbu, na kile ambacho kimeamuliwa na Mola wako kwamba wewe uwe ni mnyonge, uwe ni fakiri, riziki yako iwe inakwenda kwa tabu, au pengine utaganda kwenye mabanda ya secular education mpaka utafika university, mwisho wa habari utakwenda kuuza viazi sokoni, Wewe mwenyewe umejipangia kwamba ukishamaliza pale, ukipata certificate yako ni kwamba umetega uwe mhasibu baadaye, umetega kwamba wewe ni mkuu katika kitengo fulani, basi lakini Mwenyezi Mungu anakuzuilia, anakutupilia mbali sokoni huko. Hivyo ndivyo mipango ya Mwenyezi Mungu. Anasema udabbiru ibadi, mimi ninawapangilia waja wangu, biilmi, kwa utaalamu ndokuwa nao, bima fi qulubihim, kuyajua yaliyoko kwenye nyoyo zao, wama qadar rabbu, na lile ambalo ameliamua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi, saqathu almaqadiru, lazima liongoze na maamuzi ya Mwenyezi Mungu alipopanga, lipite hapa lipite hapa. Hakuna mjanja kabisa, hakuna bingwa katika maamuzi ya Mwenyezi Mungu aliyofanya. Inni udabbiru ibadi, napangilia waja wangu, biilmi bima fi qulubihim, kwa kujua yale yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Innahu inni alimun khabiru, mimi ni mtaalamu, ni mjuzi tena mwenye habari katika utaalamu wake na ujuzi wake. Ya'lamu kullama tudhmiru, anayajua Mwenyezi Mungu kila unaoyapanga katika moyo wako. Ya'lamu dabiba arjuli namlati, anajua Mwenyezi Mungu mchakato wa mdudu uchungu sisimizi ambaye anatembea fil lailati dhalmaa, katika usiku wenye kiza, fi sakharati as-samaa, katika jabali kubwa mno kabisa. Mwenyezi Mungu anajua mwenendo ambao anatembea mdudu uchungu sisimizi. Ya'lamu ma tukhfi wa ma tudhiru, anayajua Mwenyezi Mungu unaoyaficha na unaoyadhihirisha. Wa in khada'ta an-nasa, na kama utasema uwadanganye watu, uwazoge watu, uwababaishe watu, uwaonyeshe kwamba wewe ni mu'min, lam tastati', hutaweza kabisa, khidaa, kudanganya kabisa. Man yatwi wa man yanshuru, yule ambaye anakunja na kukunjua, na ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutaweza kumficha huyo. Anasema inni alimun khabiru, mimi kwa hakika ni mjuzi halafu ni mwenye habari kabisa. Hadithi hiyo rawahu Abu Nuaim fi al-Hilya. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah khatamul anbiya'i wal mursalin. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risalata wa adda al-amanata. Kwa hakika sisi wenyewe pasina kuambiwa tizama, tunashuhudia kwa macho yetu kabisa na mioyo yetu, tunashuhudia kwamba Muhammad huyu alitekeleza amana aliyokabidhiwa na Mola wake, ujumbe aliopewa na Mola wake aliofikisha kwa hakika. Wa adda amana, na katika kufikisha ujumbe huo amana aliitekeleza kwa namna na mujibu alivyoagizwa. Hakuzungumza maneno kwa ajili ya kufurahisha watu wampende zaidi. Hakuzungumza maneno pengine labda kuna grupu la watu fulani liweze kumkubali, limuone kwamba huyu ni wa kwetu, limuone kwamba huyu ndiye. Hapana kabisa. Alikuwa anazungumza kwa mujibu wa mawazo aliyopewa na Mola wake. Anazungumza kwa mujibu wa maamuzi aliyopewa na Mola wake, atamke hivyo. Wanasaha al-umma, na kama kuhusu ummati wake, ama Muhammad huyu alijitahidi mno kabisa kabisa. Wajahada fillahi, na akapigana jihadi katika njia hiyo ya Mwenyezi Mungu, hatta haqqa jihadi, ukweli inavyostahiki njia hiyo kupiganiwa, hatta atahu al-yaqinu, mpaka mauti yalipomchukua bado anashughulika na umati wake. Usije ukaingia katika hilaki, usije ukaingia katika malaa. Walamma intakala ila Allah, na wakati alipoondoka kwenda kwa Mola wake, taraka ummatahu, akauacha ummati wake huu ala almahajjati albayda, katika njia iliyokuwa nyeupe, weupe wake lailuha kanahariha, Ule usiku wake utadhani labda ni mchana kabisa kweupe, ambapo hakuna hata mawingu. Mtume huyu Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatujakutuma Muhammad isipokuwa wewe ukawe ni huruma, ni rehema kwa walimwengu wote. Ilifikia wakati aliyatamka maneno akasema, sasa na sisi tutatazama tukoje katika maneno hayo. Amesemaje? Amesema kullu ummati, wafuasi wangu wote ninatangaza wazi, yadkhuluna aljannata, wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakataa mwenyewe kabisa kabisa kuingia peponi baada ya kutolewa matangazo. Oho, umati wangu nawaita njoni peponi. Kila kwa kuwa ni suala la kustaajabisha mno, lilishangaza wengi katika masahaba katika hadhara aliyokuwa nao Nabii Muhammad pale. Ilibidi patolewe tamko, pakaulizwa waman aba ya Rasulullah, na ni nani katika ghadhabu ambazo tunasimuliwa katika moto ambaye tabahatika kuingia kule, takadu tamayazu min alghaidhi, unakaribia moto kuchanika kutokana na hasira. Halafu ilitolewe tangazo ya kwamba watu waingie moto, waingie peponi, wakimbie moto. Kuna watu wakatae. Waman aba ya Rasulullah, ni jambo la kustaajabisha, nani atakayethubutu kukataa kuingia peponi ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala, Mtume ni mwepesi kabisa kujibu, li'annahu ma yantiqu an hawahu, kwa sababu hatamki Muhammad kwa matamanio yake kwamba kapenda. In huwa illa wahyun yuha, hayakuwa anaosema kukwambieni nyinyi wanadamu isipokuwa ni ufunuo maalum, maneno maalum kaambiwa tamka na wafuasi wako wajue kwamba nimekutamkisha hivi. Mtume akarikuwa wazi baada ya kuulizwa hivyo, akasemaje? Akasema man ataani, yoyote, kwa maana yoyote, pasina kuchagua rangi wala kabila wala ukoo wala familia fulani wala nani. Man ataani, yoyote, kwa maana yoyote, awe Masai, awe Makonde, awe nani kabisa. Man ataani, yoyote atakayekubali kufuata taa niliyokuja nayo, yoyote atakayekubali kunifuata, kunitii kwa mazungumzo nilokuja nayo, kwa ujumbe nilokuja nao, kwa maneno nilokuja nayo, kwa maelekezo nilokuja nayo, dakhala aljannata, huyo ataingia peponi. Wa man asani, na kwa yoyote, hata awe ni familia yangu, kwa yoyote, kwa maana ya yoyote, hata awe mama yangu, hata awe baba yangu, hata awe ami yangu, hata kama atakuwa ni mtoto wangu. Wa man asani, na yoyote katika viumbe wa Mwenyezi Mungu atakayekwenda kinyume na mimi, faqad aba, amekataa mwenyewe kuingia peponi huyo. Na haitofikia wakati labda mimi nitoke Maka niliko, nitoke kaburini niliko, nije nimkamate mkono kwa lazima, usiingie motoni, nje peponi. Kitu hicho kabisa mimi sifanyi. Kwa nini? Qad buyinatil umur, kwa sababu mambo yamekwisha kuweka wazi. Lakini jambo la kustaajabisha na jambo la kushangaza, binadamu wengi, Waislamu wengi hawamtambui kabisa mtume huyo, uhalisia wake anaokuja nao kabisa kabisa. Amma ba'du, faya humata alislami wa hurrasa alaqida. Ama baada ya introduction hiyo, enyi ndugu wenye kuhami Uislamu na enyi walinzi wa itikadi hiyo, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ndio walinzi wa itikadi ya Kiislamu. Usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi, ninakuhusieni katika jambo la kumwogopa Allahu rafi'u samai bila amadi, Mola wetu aliye mtukufu. Wasia huu natakiwa kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo.
Na kabla ya kueleza lolote katika subjekti yetu hii ambayo ni ya sala, qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, mmoja katika wataalamu wa dini waliotambua sheria ya Mwenyezi Mungu vizuri mno, mpaka na wao wakatoa msaada katika kuwasaidia binadamu wenza wao. Amesema, idha istamaa al-abdu ila kitabillahi ta'ala, atakapokaa kitako pahala Muislamu mja akasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu aliyotukuka, wa ila sunnati rasulihi, na akakaa kitako pahala mja kaachilia mbali maskani, kaachilia mbali kazi zake, kaachilia mbali kusikiliza mambo ya mipira na upuuzi mwingine, akaona bora ende akakae pahala msikitini asikilize maneno ya Mola wake, asikilize maneno ya mtume wake, kama yuhibbu Allahu. Akakaa lakini kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu anapenda kiumbe wake wakati anasikiliza maneno matukufu, akae kwa namna kadhaa, akae kwa heshima na adabu, akae kwa kikao ambacho yupo katika sehemu ambayo nyeti ya kumpatia faida mbele ya Mola wake na kumuondolea hasara katika dunia. Hakukaa kama labda pengine yuko sokoni, biniyatin sadiqatin, na kakaa kwa makusudio yaliyo kweli kabisa kwamba kuna janga kubwa huko la moto, analiogopa hilo. Kwa hivyo kakaa kwa heshima na adabu kabisa. Analolifanya Mwenyezi Mungu kwa mja huyo, afhamahu Allahu, Mwenyezi Mungu anamfahamisha mja huyo kama yajibu, kama vile ambavyo anavyostahili kufahamisha mja huyo. Wajaala fi qalbihi nura, akiondoka pale Mwenyezi Mungu anaweka katika moyo wake mtu huyo nuru. Haondoki mtupu kabisa, anaondoka kanywea kabisa, anaondoka katika darsa ile amebadilika. Na kama kulikuwa na ugomvi baina ya yeye na mke wake kwa muda ule, Mwenyezi Mungu anaondoa kabisa kabisa, kwa sababu kuna kitu ambacho nuru amekiweka katika moyo wake. Yahdi bihi lahu, anamuongoza Mwenyezi Mungu kwa nuru hiyo, man yashau min ibadihi, yoyote amtakaye katika waja wake. Fa ila aina, basi baada ya wasia huo tuende zetu wapi katika subjekti yetu hii ya sala? Jambo kubwa mno ambalo mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliondolewa katika Baitillahi al-Haram kupelekwa Baitul Maqdis. Kufika pale akapelekwa mbinguni kabisa kabisa kwenda kukabidhiwa jambo hilo la sala. Ila aina, wapi twende enyi ndugu Waislamu? Innani antaqilu bikum ala janahi min nuri, itabidi niondoke kwenu nyinyi kinadharia kutokana na ubawa wa nuru, ila madarasati rabbaniya, niende mpaka katika chuo chenye ulezi mkubwa mno kabisa, madarasati Muhammadin, na chuo chenyewe ni chuo cha Nabii Muhammadi. Maktubun, chuo hicho ukifika kwenye bango lake limeandikwa ala babia, kwenye mlango wake chuo hicho kimeandikwa albirru la yabla, mja kuwa na tahadhar, wema hauozi, wadhambu la yunsa, na makosa hayasahauliwi, wadayanu la yamut, na Mwenyezi Mungu mlipaji haki. I'mal. Kwa kuwa madrasa yenyewe ukitaka kuingia tu pale kuna maandishi makubwa mno yanakuonyesha albirru la yabla wadhambu la yunsa wadayanu la yamut. Mwisho wa habari nakwambia i'mal ma shita, fanya upendavyo. Kama unavyoelekezwa unaona kwamba ni upuuzi, fanya upendavyo, lakini kama ukijua kama tadinu tudanu, kama vile ambavyo unavyofanya ndivyo utakavyolipa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Na wala Mola wako hamwezi kabisa kumdhulumu mja wake yoyote yule awaye. Wa an laysa lilinsani, na ukae ukijua kwamba hakuna kabisa kabisa kwa binadamu illa ma saa, isipokuwa ile ile juhudi yake aliyoitoa. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na juhudi yake kwa hakika itaonekana. Thumma yujzahu aljazaa, kisha Mwenyezi Mungu baadaye atamlipa mja huyo malipo ambayo al-awfa, yaliyokamilika kabisa kabisa pasina kudhulumiwa hata jambo lolote lile. Wa ba'da an fatahtu albaba, na baada ya kufungua mlango katika madrasa hiyo, ajidu qawlahu ta'ala, kufungua mlango nalikuta mbele tamko la Mwenyezi Mungu linalosema hafidhu ala salawati, enyi wanadamu hifadhini sala ambazo amewapa Mwenyezi Mungu aliyoamrisha, wasalati alwusta, na hata sala kati na kati ambayo ni salatul asri, waqumu lillahi qanitina. Na hapa ndipo kwenye subject yetu, nasimameni katika nafasi ya ibada ya sala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, qanitina, hali ya kuwa ni wanyenyekevu kabisa. Usisimame mbele ya Mola wako ukiwa kama labda uko sokoni vile. Usisimame katika ibada ya kumwabudia Mola wako kama kwamba labda pengine uko kwenye klabu ya mpira, uko kwenye TV unaangalia pale, hata habari huna kabisa kabisa. Usisimame kama namna kama hivyo. Waqumu lillahi, na simameni katika kutii ibada, katika kutekeleza ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, qanitina, hali ya kuwa ni unyenyekevu kabisa. Hiyo ni Suratul Baqara aya nambari 238. Hafidhu ala salawati, enyi ndugu Waislamu, mtaalamu wa kutafsiri aya hiyo anasema hifadhini kabisa sala biadaiha, lakini katika kuzitekeleza kwake swala hizo tama, zikiwa swala hizo zimetimia kabisa kabisa. Na kutimia kwenyewe ni pale utakapoyatupia macho maagizo ya Mtume katika kuelekeza ummati wake vipi wasali, kama amara Allahu, unatimiza unatekeleza swala hiyo kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu. Wa hafidh ala salati alwusta, na ihifadhi kabisa kabisa sikuponyeke swala ya kati na kati ambayo ni salatul asri. Waqumu lillahi qanitina, na aliposema simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tekelezeni wakati mnasimama katika ibada ya sala mkiwa ni wenyenyekevu. Maana yake ni kwamba mutiina, huku mkiwa mmetii kabisa kwa kila ambalo litatolewa pale na imamu. Iwapo imam ataambia wekeni safu zenu sawa, huweki ubishi wala tastakbiru, wala hujivuni kabisa kwamba mimi ndo hivi hivi nilivyokaa. We kama unaswalisha swalisha, upendi ondoka, lakini mimi ninakaa hivi hivi. Khashiina, mkiwa ni wanyenyekevu. Lakini la kustaajabisha, faqad yu'maru rajulu, huenda akaamrishwa mtu na imamu ala taswiyati sufufi, juu ya kupanga safu sawa, faaba, akakataa kata kata kabisa, maa annahu ya'lamu, pamoja na kwamba yeye anajua annaha imaduddin, kwamba sala ndiyo nguzo na kiini cha dini hii, baada ashahadataini, baada ya shahada mbili, wa huwa a'dhamu arkani lislami, na sala ni nguzo kuu katika nguzo za Kiislamu, wa asasul aqidati, na ndiyo msingi wa itikadi, wal imani, na ndiyo msingi wa imani. Lakini mtu anapoamrishwa katika kuweka safu sawa, agusanishe bega na mwenzake kabisa, agusanishe mguu kwa mguu, kusiwe na uwazi baina ya mtu na mtu. Yarfadhu dhalika, analitupilia mbali jambo hilo, anakataa kabisa kabisa. Warasulu, na ilhali ya kuwa mtume, yakulu lahu, Anasema kumwambia yeye, sallu kama raaitumuni usalli, salini wafuasi wangu kama mmenikubali, salini kama mlivyoniona mimi mtume wenu nasali. Yaqulu lahu, mtu anamjibu Nabii Muhammad, anamjibu kwa lugha ya kivitendo, lugha ambayo ina fasaha zaidi kuliko hata lugha ya maneno, kwa sababu wakati mwingine unaweza kulitamka neno hata moyoni haliko. Wama tukhfi suduruhum akbar, na yaliyofichwa na nyoyo zao ni makubwa zaidi. Basi mtu akiambiwa na mtume wake, sallu kama raaitumuni usalli, enyi wafuasi wangu, kama mnataka kufanikiwa mbele ya Mola wenu, salini kama mlivyoniona mimi mtume wenu nasali. Yakulu lahu, anamwambia ila hilo. Tizama imamu anapoambia watu wekeni safu zenu sawa, uone Waislamu ambao kharaju min buyutihim baada samai nida, wametoka katika majumba yao baada ya kusikia ulingano maalum, hayya ala salati, hayya ala alfalahi, njoni katika kumwabudia Mola wenu na njoni katika kufaulu. Basi akishafika pahala hapa akiambiwa na mtume wake, kwa kuwa ushaingia ndani, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mtume wenu mnasali. Hatujamuona sisi, lakini hadithi ameweka, maelekezo ameweka. Basi Muislamu anamjibu kwa lugha ya matendo, yaqulu lahu, anasema kumwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, ila hilo haliwi. Kwa nini haliwi? Naam, inna wajadna abaana, kwa sababu namna ibada hii tunapokaa sisi tumewakuta wazazi wetu ala ummati, sisi ndio tumekuta wazazi wetu wanafanya hivi zamani, walikuwa wakituchukua kutupeleka misikitini. Inna wajadna abaana ala ummati, katika mfumo huu wa ibada tumewakuta wazazi wetu zamani. Wa inna ala atharihim, na sisi katika nyayo zao, katika njia yao, muqtadun, sisi ndio tunafuata. Usitaki kutuletea letu lako wewe hapa. Kama unataka kuswalisha swalisha, na kama upendi kabisa ondoka, kwani maimamu ndo wewe tu, atakuja mwingine kabisa. Wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi katika mabaki yaloacha sisi tunafuata kabisa, hatuwezi kukufuata wewe. Bali baadhi ya maimamu wanasema hivi hivi, hapa yoyote ambaye atakuja na utaratibu ambao sisi hatukuuzoea asiye kabisa kabisa akiswalisha hapa. Qala, Mtume anaambia awala ujitukum, hata kama mimi nitawaletea biahada mimma wajadtum alayhi abaakum, hata kama jama nitawaletea uongofu zaidi, maelekezo na mwelekeo na njia iliyokuwa nzuri zaidi, mkafanikiwa mbele ya Mola wenu kuliko waliokuja nao baba zenu. Qalu, binadamu hulipuka wazi, husemaje? Inna bima ursiltum bihi, hakika sisi, si kwamba hatukufahamu huko, tunakujua vizuri kabisa, lakini inna bima ursiltum bihi, hakika sisi kwa mliotuma, kafirun, tunakataa, kwa sababu miguu yetu ndio shalemaa hivi. Sasa hivi tushakuwa watu wazima, halafu uje utambie kwamba tugeuze miguu tufanyeje? Inna bima ursiltum bihi kafirun, anajibu mtu waziwazi kabisa, na anasema wazi kabisa, sisi utaratibu ambao hauko na sisi usituletee. Maana yake utaratibu anaokuja nao Nabii Muhammad katika msikiti huu usituletee sisi. Imamu anasema hivyo, wafuasi wafanye nini? Na ndio maana ukaona dini hii inakwenda soka mzope, dini hii inayumba kabisa kabisa. Wayabki ala hali almuslimina bukaa ad-dumu', na inalia dini hii kabisa kabisa kutokana na hali ya Waislamu, tena kilio chenyewe cha kutoa machozi kabisa. Tayeb, hiyo ni Suratu Zukhruf aya nambari 23 mpaka 24. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, Enyi ndugu watukufu wa Kiislamu, man hafadha alaiha, yoyote ambaye ataihifadhi jambo la swala kabisa, wa addaha, na akalitekeleza vile ambavyo Mwenyezi Mungu alimuelekeza, tena kulitekeleza wenyewe, fi awqatiha, katika wakati wake, fahuwa almu'minu saidu, huyo anajulikana kwamba ndiyo mu'min aliyemwema kabisa, bitawfiqillahi, kupata sapota ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote mtu aliyekuwa na sapota ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya ibada, akielekezwa humuone kabisa kabisa kujivuna, bal anakuwa ananyenyekea zaidi, anajiangusha kabisa kabisa, kwa sababu ya bitaghi ridallahi, anatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dini sio kwake eti. Yeye alichotakiwa ni kufuata maelekezo ya dini, sio dini ndo imfuate yeye, hapana kabisa. Kwa hivyo utamwona ni mnyonge kabisa, lolote ambalo analetewa na Mola wake anakuwa ni sam'an wa ta'a, anasikia lakini nakutii kabisa kabisa. Wahadayatihi, na mtu anakuwa katika uongofu wake. Waman adaaha, na yoyote atakaiwachilia mbali swala akaipoteza, min arkaniha, kuanzia nguzo zake, wa shurutiha, na yale masharti yake, wa sunaniha, na hata zile suna zake, wa tawqiriha, na hata kuitukuza kwake swala hiyo, wa ta'dhimiha, na kuiheshimu kwake swala hiyo, watarakaha mu'attilan laha, na akaiachilia mbali kabisa swala hiyo. Fadhalika, mtu huyo kwa hakika huwa alkhasiru, ndiyo alokula khasara. Inafikia wakati mtu mpaka swala ya jana asubuhi au jioni anakuja kuisali pamoja na sala ya asubuhi, swala ya siku ya pili. Unamuuliza inakuwaje? Anasema jana nilikuwa na pirika nyingi sana kwa hakika, kwa hivyo sasa hivi ndo nimewahi, nimepunguza kabisa pirika, nalipa swala yangu sasa. Fadhalika huwa alkhasiru, huyo ndio alokula khasara, ashaqiyu, aliyekuwa muovu, alladhi, muovu ambaye habita amaluhu, zimeporomoka kabisa amali zake, wa khaba sa'yuhu, na hata juhudi yake yote aliyofanya miaka nenda miaka rudi, amekwenda patupu, hana lake jambo. Amemdharau kabisa kabisa Mola wake, amemdharau kabisa kabisa Mola wake aliyemwelekeza katika maelekezo ya ibada kabisa ya sala. Hajali, hathamini katika ibada hiyo ya sala. Wa man ya'shu an dhikri rahmani, na Mwenyezi Mungu anasema yoyote yule ambaye ataonyesha dharau katika utaji wake alomletea, akamkumbusha, akampa maelekezo kuanzia ibada ya sala na mingineyo, nuqayyid lahu shaytana, adhabu tunayompa sisi, Mwenyezi Mungu anasema adhabu tunayompa tunamfungamanisha na shetani, fahuwa lahu qarinu, anakuwa shetani ndiyo rafiki yake kila wakati. Na katika mbinu ambazo wanazifanya mashetani kwa watu wa namna hii wenye kuonyesha dharau katika ibada ya sala, katika ukumbusho wa Mola wao, wa innahum, na kwa hakika mashetani hao, la yasuddunahum, wanakuwa wanaozuilia watu wa namna hiyo wenye kuonyesha dharau katika mambo ya ibada, ani sabili, wanawazuilia katika njia iliyokuwa ya sawa kabisa kabisa. Wenyewe wayahsabuna, na wenyewe wanadhani annahum muhtaduna, wao kwamba wameongoka zaidi kwa sababu wanaingia msikitini na sali. Lakini la kustaajabisha, la tanhahum, sala hiyo hiyo haiwakatazi wao anil fahshai wal munkar, na mambo machafu na mambo maovu. Akishatoka msikitini tu mtu anakaa kwenye kioo anaangalia uchi mle ndani, bal ana talasim anazo ambazo ni mlinzi wake, bal Yeye pale alipo kwa hakika ni mshirikina aliye mkubwa kabisa. Ikifika muda kila baadhi ya siku anakwenda pahala kuomba kabisa kabisa, kuomba makaburi, kuzunguka makaburi, kuzunguka miguu kwa ajili ya kulinda cheo chake, kwa ajili ya kulinda biashara zake. La tanha anil fahshai wal munkar, swala inakuwa haimkatazi kabisa na machafu na maovu, lakini wenyewe wayahsabuna annahum muhtadun, wanadhani kwamba wameongoka kabisa kabisa, lakini kumbe sivyo mambo yalivyo. Mambo hayo Mwenyezi Mungu amezungumza katika surati Zukhruf kuanzia aya nambari 36 mpaka 37. Isma, enyi ndugu Muislamu, tega sikio pamoja nami. Ila man takharraja min madrasati rabbaniya, kumsikiliza yule ambaye ametoka katika chuo kilichokuwa kinalea wanafunzi vizuri sana mno kabisa, ambao hawajawahipo kutokea wanafunzi kama hao wa masahaba mpaka kitasimama kiyama, hawatokezei kabisa kabisa mfano wao. Muasisi wa chuo hicho alikuwa ni Nabii Muhammad. Mmoja katika wataalamu waliokuja baadaye Ibnul Qayyim, ambaye ni Ibnul Qayyim yakulu, anatamka maneno, anasema sasa hapa, ndugu Muislamu, kuwa makini kabisa kabisa, usije ukajiona kwamba labda wewe unaswali kana pamekwisha mambo yamekwisha. Hapana kabisa. Anasema baina al-amal, kati ya tendo lolote ambalo analifanya binadamu mtumishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kati ya tendo ambalo analifanya jini kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa baina alqalbi, na kati ya moyo wa mtu huyo au wa jini huyo, masafatun, kwa hakika kuna safari pevu ambayo mtu lazima avulie njuga. Tendo kabisa kabisa kulibembeleza ambalo amelifanya, iwe ni la sala, la zaka, la hija, la funga, la lolote katika matendo ambayo unayofanya, na ile kulifikisha moyoni, kwa hakika masafatun, kuna safari pevu mno kabisa kabisa kuliko hata kutoka kwa miguu kwenda Marekani, kuliko hapo. Wa fi tilka almasafati, na katika safari hiyo, katika masafa hayo, baada ya tendo lako ushalifanya, unataka sasa ulihamishe katika uhalisia wa kiwiliwili, ulifikishe moyoni. Sasa chombo ambacho kiwapo iwapo kitatengenea chombo hiyo, bodi yote kabisa, mwili inakubalika kabisa kutengenea. Wa fi tilka almasafati, na katika masafa hayo, quta'u turuqin, kuna majambazi ambao wanavizia kabisa kitendo hicho kisije kikafika moyoni. Wa fi tilka almasafati, na katika masafa hayo ya tendo ambalo unalolifanya mpaka kulifikisha moyoni, quta'u turuqin, kuna majambazi ambao wanavizia njiani tendo lisifike moyoni kabisa. Taqta'u tariqa, majambazi yao wanakatia mbali kabisa njia, ala al-amal, juu ya tendo hilo, an yasila ila alqalbi, kuweza kufika moyoni lisifike kabisa. Fatajidu, na kwa namna hiyo ndo utamkuta kabisa arrajula, utamuona mtu, utamkuta mtu kathira salati, mwingi wa kusali, kathira siyami, ni mwingi wa kufunga mwezi wa Ramadhani, kathira dhikri, ni mwingi wa kumtaja Mola wake, wa tilawati alqurani, na hata kuisoma Qur'ani al-Karim, lakini walam yasil ila qalbihi, na halikufika kabisa kabisa kwenye moyo wake, min amalihi shay'un, katika matendo yake hayo yote halikufika hata chochote kabisa. La khawfa, sioga kabisa kumwogopa Mola wake, wala rajaa, wala sikutarajia kwa Mola wake, wala mahabbatan, wala hata kumpenda Mola wake au kupenda mambo ya Mola wake, wala yakina, wala anakuwa hana yakini kabisa atakapojaribiwa na Mola wake, wala ridha, wala hata kuridhika wakati ameamuliwa na Mola wake katika mambo ya mitihani kujaribiwa kidogo. Waqad stawla an-nafsu, na wakati huo kabisa nafsi imekwisha tawala, ala al-amali salihi, kwa tendo lilokuwa zuri, fatusayiruhu jundan, tendo hii nafsi hiyo unalifanya tendo lake mtu kuwa ni jeshi, amekamata nyundo, amekamata silaha laha kwa ajili ya kitendo hicho. Fatusawilu bihi, inaizuia kabisa kabisa nafsi isiweze kufika katika tendo hilo, isitekeleze ipasavyo. Fatatgha, inafikia wakati nafsi hiyo inachupa mpaka. Fatara rajula, ndio utamuona mtu kabisa abada ma yakunu, ni mwingi wa ibada, anaingia msikitini anaswali, na pengine akitoka mule awatukana wenzake kabisa wasiosali, watukana waseme vibaya wenzake kabisa wasomwabudia Mola wake. Fatara arrajula, utamuona mtu abada ma yakunu, anakuwa ni mchapaji ibada sana. Azhada ma yakunu, ni mwingi wa kuyapa mgongo mambo aliyoharamisha Mwenyezi Mungu. Lakini wa huwa anillahi, na yeye mtu huyo kwa Mwenyezi Mungu abada ma yakunu, anakuwa yuko mbali kabisa kabisa. Hii ni hatari ya matendo ambayo unayafanya hata kufika kule moyoni, ama kwa hakika umekuwa umefanya kazi kubwa mno kabisa. Na ndio maana tendo lolote linapofika moyoni lazima limbadilishe mtu mazingira yake. Ikiwa ni sala, lazima mtu wallahi alazim anze kumbadilisha kivazi chake anachokivaa. Haitomruhusu kabisa kabisa kuingia nyumbani kwa mguu wake wa kushoto, wala haitomruhusu kutoka nyumbani kwa mguu wa kulia, wala haitomruhusu kabisa kuingia msikitini kwa mguu wa kushoto na kutoka kwa mguu wa kulia, haitomruhusu hivyo. Ayuha nnasu, enyi watu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alayhi salatu wassalamu, Mtume kasema, as-salatu, enyi ndugu Waislamu, jambo la ibada sala imaduddin, ndiyo tegemeo. Ukipoteza hapo ni kwamba umekwisha. Ndiyo tegemeo la dini. Faman aqamaha, yoyote ambaye ataisimamisha sala hiyo vile inavyostahiki, faqad aqama ad-dina, huyo anakuwa amesimamisha dini. Waman tarakaha, na yoyote atakaiwacha, faqad hadama ad-dina, amekamata mtaimbo, amekamata nyundo kwa ajili ya kuivunja dini, amevunja kabisa dini. Waqala, na Mtume kasema tena, baina rajuli, kati ya mtu, walkufuri, na ulipo ukafiri, tarku salati, ni kuacha jambo la ibada ya sala. Walidha, na kwa ajili hiyo, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yatahawanu, kabisa kabisa hakufanya uzembe kabisa, fi hisabi al-abdi, katika kumhesabu mja wake, ala salati, katika jambo la ibada ya sala. Hakuwa mambo mengi, anaweza kabisa kabisa Mwenyezi Mungu kusamehe, lakini katika sehemu ambayo hakuwachii katika jambo la ibada ya sala, bal hiya awwalu, lakini jambo la sala ni jambo la kwanza, ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, alatakalo angaliwa mja na kuhesabiwa siku ya kiyama. La kwanza unatazama hilo. Fa in kana muhafidhan alayha, ikiwa mtu jambo la ibada ya sala hafanyi kabisa maskhara, analihifadhi kila atakapoambiwa na imamu, weka mguu vizuri, kaeni vizuri kabisa, pangeni safu yenu vizuri, anakuwa yuko makini kabisa. Faqad naja, anakuwa mtu ameokoka min alhauli alakbar, na vitisho vikubwa, wal adhabi almuakkad, na adhabu ambayo ni uhakika, wa wahana alayhi alhisabu, na kwa mtu huyo hesabu kwa hakika kwake imekuwa nyepesi. Wa in kana mudayi'an Laha, lakini ikiwa mtu ni mwenye kuipoteza swala hiyo, shaddada Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu anamfanyia uzito fil hisabi, katika hisabu, wanaqashahu munaqashatan daqiqatan, na Mwenyezi Mungu atamhoji kabisa uhoji ambao wa makini kabisa. Hapa inakuwaje? Qala alayhi salatu, Mtume kasema, awwalu ma yuhasabu bihi al-abd, hakika jambo la mwanzo ambalo anahesabiwa mja yauma alqiyamati, siku ya kiyama, as-salatu, ni jambo la sala. Fa idha saluhat, iwapo itatengenea sala hiyo, saluha sairu amalihi, matendo yake yote yataangaliwa, atakuwa ametengenea. Wa idha fasadat, na kama swala yake mtu aliosali amesali ndivyo sivyo, nafsi haipo pale, akili haipo pale, iko kwingine, anakwenda anainama na kuinuka, lakini yuko absent minded, hayupo kabisa katika ibada ya sala. Sala yake inaharibika kabisa kabisa, hana mawazo tena ya kumwabudia Mola wake, yuko kwingine kabisa kabisa, anasali anapotaka yeye mwenyewe. Wa idha fasadat, sala inapoharibika mja, fasada sairu amalihi, matendo yake yote kwa hakika yanaharibika kabisa. Waqad aflaha almu'minuna, na kwa hakika tena kwa hakika wamefaulu mno wale ambao waumini waliomkubali Mola wao, alladhina yastami'una alqawla, waumini ambao wao wanakuwa makini kabisa kutegea masikio maneno, wayattabi'una ahsanahu, na kufuata yaliyo mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Mu'minin ametuambia qad aflaha al-mu'minuna, wamefaulu sana wale walioamini, alladhina hum fi salatihim khashi'una, ambao lakini katika sala zao ni wanyenyekevu, wanajitahidi kuchunga katika ibada zao za sala. Hawasali wanapotaka wao wenyewe, hawasali kwa vile ambavyo wanajisikia, kwa sababu wana pesa. Hakuna imamu yoyote ya kuwaelekeza kuweka miguu yao sawa. Hapana kabisa, wanasali kwa unyenyekevu kabisa kabisa, kwa sababu wanataraji kheri kwa Mola wao. Enyi ndugu Waislamu, audu min hunaka ila huna, ninarudi nilikokwenda kabisa kuzungumzia jambo kubwa la ibada ya sala. Nafika hapa, wama adraka ma huna, na kipi kilichokujulisha Muislamu ukabahatika kuingia leo? Umeingia wapi? Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hapa umeingia katika chuo ambacho Mtume alikuwa ndo muasisi wake chuo hicho. Tazawwad min hayatika lilmaadi, katika chuo hicho kwa vile ushapata faida hii, chukua zawadi hii kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Wa qum lillahi, na simama sawasawa katika mambo ya ibada ya sala, simama sawasawa katika kutunga sheria. Wa qum lillahi, na simama sawasawa kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu, wala usimwangalie mtu machoni. Wajmaa khaira zadin, na kusanya bora ya zawadi. Wala tarkan ila dunya kathiran, wala usije ukaona kwamba ni maneno ya kupita, maneno ya upuuzi kabisa, ukaona uzame katika dunia, usije ukazama katika dunia hii. Fa innal mala, kwa sababu mali yujma'u linnafadi, inakusanywa kwa ajili ya kumalizika. Atarda an takuna rafiqa qaumin, unaridhika wewe ndugu Muislamu uwe ni rafiki wa watu, kila unamtupia macho katika kufufuliwa wanakwenda mbele ya Mola wao, ana furushi lake mtu limomuelemea la thawabu, anakwenda mbele ya Mola wake. Lakini wewe wa anta bighairi zadin, unakwenda ukiwa mweupe kabisa, unakumba mikono. Na bahati mbaya basi, bahati mbaya una hata kipande cha nguo cha kuweza kujihifadhi, angalau utupu wako mwenzako asikutupie macho. Hata kipande cha nguo labda unaweza kusema uvue umpe mtu angalau usaidiwe. Tazawad min hayatika lilmaadi, chukua zawadi hii, fa innaka la tadri, Kwani ndugu Muislamu, wacha dharau katika mambo ya ibada ya sala, wacha dharau wakati imamu anakuelekeza katika kuweka safu yako sawa. Fa innaka la tadri, kwa sababu hujui, idha janna alaika al-lailu, leo hii usiku utakapokuingilia, hal taishu ila alfajiri, utaweza wewe Muislamu kuishi mpaka alfajiri? Jambo hilo huwezi kujua. Wa kam min sahihin, kwani kuna wangapi ambao tunawashuhudia kwa macho? Kuna wangapi ambao tunapata habari amsa amefikwa na. Wa kam min fatan, kuna wangapi katika watoto wadogo amsa aliofikiwa na jioni, wa asbaha dahikan, kaamka asubuhi anakwenda mbio na wenzake kafurahi kabisa. Waqad nusijat akfanuhu, na ilhali ya kuwa imekusha kumwa sanda yake na malaika. Wa huwa la yadri, mwenyewe hana habari, anasubiriwa time kufike. Wa kam min sahihin, kuna wangapi waliokuwa wazima, mata min ghairi illatin, tunapata habari unaswali naye mtu kapinduka ghafla, mwenzenu hayupo. Unapata habari mwenzetu huyu asubuhi tuliswali naye hivyo, adhuhuri tunamswalia kumpeleka kama kaburini, tena pasina kuumwa hivyo, alikuwa hana ugonjwa wowote kabisa. Wa kam min sugharin, kuna wangapi vijana waliokuwa wadogo kabisa, miaka 25, yurtaja tulu umrihim, wazazi washatupa jicho kwa upande wa watoto wao, karibuni ataingia sekondari na karibuni huyu atamaliza university, ataweza kutusaidia kimaisha. Waqad udkhilat ajsaduhum, na vimekusha tumbukiza viwiliwili vyao maskini, dhulmatal qabri, kwenye visa vya kaburi. Mtoto ashapiga foundation, anasubiri mshahara mwezi ujao ainue matofali kabisa, lakini mzazi hakufaidi matunda kabisa mtoto wake. Wa kam min arusi, wachilia mbali hilo, wangapi katika mabibi harusi zayyanuha lizaujiha, walowapamba watu kwa ajili ya waume zao, usiku wa fahari, usiku wa furaha, kasema haolewi, mbona kaolewa? Waqad qubidat arwahuhum lailatal qadri, na zimekamata roho zao ule ule usiku wa kuingia nyumbani. Hakuwahi kabisa mtoto mwanamke kuchanganyika na mumewe. Enyi ndugu Waislamu, kwa hakika subject hii iwe ni nukta ya kukuhamisha sehemu ulio, kukusogeza mbele ya Mola wako. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.